Kwa kushirikiana na Bodi ya Mkonge Tanzania imeazimia kuhamasisha kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo katika maeneo mbalimbali Tanzania, ili zao hili litumike kuwaongezea wananchi kipato. Mfano, mkulima akiwa na mkonge wake, wakati huo ambapo hawezi kupanda mahindi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, anaweza kuvuna mkonge akauza wakati wote, akavuna mkonge akauza, akapata hela akanunua chakula. Kwa nini tulime mkonge? Kwanza ni mkonge ni zao ambalo halina msimu maalum wa kupanda, na linapokuwa tayari kwa kuvunwa pia linaweza kuvunwa wakati wowote bila kuathirika. Hivyo ni zao ambalo linaweza kumpatia mkulima kipato cha uhakika katika kipindi chote cha mwaka. Mfano, ukilinganisha mkonge na mahindi, mahindi yakifika kwenye maturity stage yakianza kufa lazima tu ukayavune, lakini mkonge ukishakomaa wala ukuforce ukavune, muda wowote unaweza kuona bei sasa hivi sio nzuri, wewe nivute vute kwanza, miezi miwili inapita ndio unaenda kuvuna. Na ukivuna unaweza ukaamua uvune kiasi tu kidogo, uuze upate hela 500,000, alafu uendelee na mambo mengine. Lakini pia mkonge ni zao linalostahimili magonjwa na halidhuriwi kirahisi na magugu na majanga mengine kama moto. Lakini pembejeo kama mbolea, viuagugu, viuatilifu katika mazingira ya kawaida sio lazima. Na pia mkonge unaweza kuchanganywa na mazao mengine ya msimu kama kunde, mahindi, maharage, alizeti, njegere na kadhalika. Kwa hiyo unavuna mazao mawili kwa wakati mmoja. Mmea wa mkonge unaweza kuishi kwa kipindi cha miaka 10 mpaka 25. Yaani ukishapanda wewe ni kuvuna tu, kuvuna tu. Miaka 10 mpaka 15 mpaka 25 unavuna tu. Kitu ambacho tunatakiwa kufanya kama maafisa kilimo, tushauri wakulima kubadili mfumo wa kulima mkonge kutoka katika uzio wa shamba mpaka kulitengeneza kuwa shamba.
Kama tukifanikiwa kuianzisha mkonge, uchakataji unafanyika huko huko. Tena kwa mfano Tanga wengine wana shamba lake na ana mashine zake hapa.
Kwa maeneo sisi ya Tanga kule kwa wakulima wetu, kwenye hekta moja ambayo sawa na ekari 2.5 unapata kwenye kilo 800 za uzi hizo, kilo 800 hadi tani 3. Kwa hiyo hatushauri kuchanganya mkonge sijui na mikorosho kwa sababu inaleta kivuli. Hatushauri mkonge kuchanganya na viazi vitamu kwa sababu tunajua jinsi tunavyovivuna unahitaji uchimbe, si ndio? Na nimewaambia kwamba mkonge mizizi yake mingi inakuwa inatambaa. Lakini katika kuchanganya tunamshauri mkulima au tunamwambia mkulima kitaalamu anatakiwa aache nafasi kutoka kwenye mkonge hadi sehemu anayekusudia kuanzisha mstari wa zao la msimu at least mita 1.
Hilo ni zao ambalo kwa sasa soko lake ni la uhakika.
Na mimi niwaambie Tanzania, yani mpaka saizi hapa, mpaka leo hatujasikia kero yoyote ya mkulima wa mkonge akilalamika kwamba labda mkonge wake hauna soko. Hicho ni kitu ambacho inabidi utoke nacho na kwenda kuambia wakulima kwamba mkonge ni zao ambalo hakuna mkulima amewahi kulalamika soko, na hakuna mkulima amewahi kuhangaika kwamba nataka niutoe huku niupeleke kwa mnunuzi. Mnunuzi anakuja ulipo. Yaani ukishajulikana tu na mkonge, hata kama ni wauzio, wanunuzi wakijua kwamba bwana yeye afisa yule kwake amezungusha mkonge uzio na umefikia hatua ya kuvunwa, watu wanakuja kubeba. Sasa hivi wananunua mpaka wa mapolini kule Tanga, wananunua hadi wa mapolini kwenye yale ma estate ya zamani, mikonge iko polini imebaki. Kwa hiyo mkonge sasa hivi tunapozungumza soko lake liko juu kiasi kwamba hakuna lalamiko la soko. Hutasikia lalamiko la bei popote. Hakuna mtu atakwambia mkonge wangu uko store nasubiri bei ipande ndio niutoe. Hakuna. Ila sasa shida ambayo ipo, wanaofanya issue ya mkonge wengi hawasemi. Yaani sijui mkonge una connection gani na roho mbaya ya kiuchoyo. Hatuelewi. Soko lake liko vizuri toka muda. Yaani sijui ina connection gani kwa sababu ni muda sana sekta ina hela. Mzee mwenzangu anaweza kuwa shahidi, amekaa kule ameona watu wanatengeneza hela, wananunua mabasi, wanafanya nini. Utaanza kuwaza mafrimason, sijui labda wanachukua hela Dubai, watu wa Tanga, lakini watu wanalima mkonge na hawasemi. Nimwambia mnunuzi ambaye tuko naye sasa hizi ambaye ni Mohamed Enterprises, ananunua mpaka yale mabaki ya mwisho yana kazi yake.